Mkuu, walikuwa majambazi wanne wamemvamia mwenye nyumba na kumbaka.
Hii ana hali gani?
Ah, ingia ndani kamuone mwenyewe. Ah, dada, mimi nachotaka ni maelezo. Yaani wameukuta kwenye hali gani? Yaani chochote ambacho kimetokea humu ndani takiwa uniambie.
Askari, nenda nje niongee naye.
Sawa mkuu.
Ehe, imekuwaje dada mpaka wakupanda mwili?
Kama wewe ndo askari, sitoi maelezo yote yale, arudi askari yule yule.
Samahani binti mbakwaji, mimi ndo mkuu wao hao askari wengine. Kwa hiyo naomba nipe maelezo nijue na kusaidiaje niondoke.
Sitoi maelezo yote yale. Kwani mbona kulazimishana? Kwa lazima eti polisi utakuwa wewe kahaba mstaafu na uko kwenye askari jamani, kama utembei na wafungwa sijui.
Kwa kuwa umeona na nyota ya chungwa ya vazi la njano hivi, Asha, nimefika ajifasi kujua, ila wewe ndo unakomaa kunijua. Wewe una maumivu shali wataka za nini? Hebu nipe maelezo niondoke, nijua waliingiaje, wakakubakaje, walikubaka au mlielewana? Maana kujua hey, kama hawajakulipa nijue na kusaidiaje pia kahaba wewe. So naingia unanirefushia kichwa kama wasikitikia maisha yako kuingilia kazi yangu. Nakupa nafasi ya kunipa maelezo, la sivyo nitakupa mimi maelezo yanakufaa kwenye ziki na faraja na kupoza mikono ya kufosi. Huu mwaka wenzako wanafosi maisha yaende mbele, wewe wako unafosi magonjwa tu na kuchanulia majambazi. Hebu nipe maelezo niondoke.
Ah, mkuu, kama kashatoa maelezo tungeenda kituoni kwa sababu kuna watu wamechomana visu nje ya kituo. Na au kama hajamaliza tuondoke naye, lakini sijui kama ataweza kutembea.
Yaani mara mia uje unihoji wewe, ila sio huyu mzee mshenzi wa tabia, fedhuli, mbwa kabisa. Sasa kuongea na nuka mikojo.
Askari huyu haendi kokote, na usiulize habari za kuweza kutembea. Huyu angeenda vizuri hapo alipo, anaweza kutembea posta mpaka Mbagala. Ameshakubu kila sekta ya umalaya. Hata angebakwa na dunia nzima angemaliza hapo. Mkimpa tenda ukimbiza mwenge anakimbiza vizuri. Sasa sikiliza maelezo yanayomfaa ni yapi. Huyu kuku wangu namtagisha mayai mwenyewe. Narudi kwako Asha Rashidi, baba yako dalali tapeli mpaka wasigara na kujua mpaka harufu ya kwapa lako. Eti yo mzee, natumia jeo la moto kulia chakula. Kila nikikuruka unanishika shati. Sasa wewe cha usiku, mke wa fisi, chakula cha wachawi, unga misukule, acha nikupe vidonge vyako. Nilikuacha ghafla nikasema nimefiwa mkoani. Nimefiwa na nani? Ndugu zangu nishagombana nao wote, hata wakifa wanipi taarifa. Wajua kabisa yeye mbona tukimpa taarifa hana mchango wala mchanga. Nilikukimbia. Mwanamke kila siku unakunywa supu ya mboga za majani, mara viazi visiive sana, mara ugali mlaini, mara mlenda wenye jiki. Nikajua mimba. Miezi 9 imepita kama chafya, kumbe so ni dawa ya UTI ya kijijini kwenu. Hiyo dawa inaponesha mpaka ukimwi. Kila siku tuikutana kwenye mechi, nakuta mlango upo wazi, vitasa vimeng'oka, mnaingia hata watu 20 kwa wakati mmoja. Wewe mwanamke au school bus? Nikakimbilia mbali.
Mkuu, ungemsamehe kama wakuelewa ameshakuelewa.
We naye kipwinyo nini, usininyamazishe. We naye utunzi familia, kazi tu kuruka vijoti na kutuma akamate makahaba Sinza, unaenda etioni mwakosa, kumbe michepuko yako. Ungenyamaza na zahama lisingekukuta.
Shemeji, niombe msamaha.
Shemeji yako kwa nani? Umeolewa na baba yake au kaka yake? Kama ni kwangu sitembei na wanyama mimi. Bwana nitembei na nyumbu, utamfunga kamba atanifuata. Ila so wewe swala ukipita mbele ya simba na chui hawajui na mpenzi au huna wenyewe wala tu. Eti yo songe na vinuka mkojo jojo pibi, wewe unanuka nini? Kazi tu kunywa juisi za kaswende na kisonono. Yaani hao wamekubaka wamekupapasa, na ningejua ni wewe ndio umepiga simu za emergency tusingekuja. Pumbavu, utatoa maelezo, twende kituoni huko au tuende na flashback.
Nitatoa maelezo. Walivyofika walinivamia na kunibaka.
Kwa nini wakuvamie na wakubaki hawajaiba? Na kuweka ndani utaenda kutaja wenzako, nyie ndio wauza madawa ya kulevya.
Lakini mkuu,
Lakini mwanzo wa mimba vua, lakini sitafanya ati maana kucheza miaka 30 na kwa chakula cha manyampala. Beba hii mahabusu tuwai kituoni, alafu wao waliochomana visu wakafa wataenda kuniambia kwa nini wamekufa sijafika.